Pendo TV, furaha kwa jamii.
I just want to welcome you. On my left hand side, I'm having Pastor Stephen Clevenger, and on my right hand side, I'm having Reverend Marcus. Welcome, welcome to Pendo FM and Pendo TV. Introduction. Welcome, Reverend, not Pastor Stephen Clevenger.
Yes, thank you for having me today or tonight on this channel. It's exciting to be here. I am Pastor Stephen Clevenger from USA, and I have a burning passion to see the people of Kakamega, Kenya on fire for God. And so we're going to be here in February, and I'm excited to get into a little more of the details on what's going to be happening.
Thank you very much. And on my right hand side, welcome Reverend Marcus. You can give us a brief introduction of yourself.
Hey, how you doing? Thank you for having us. My name is Marcus Butler. I'm also a pastor in Washington State, and just like my brother to my right, we are here. We are passionate. We are looking for that heart change, that fire bringing, that earth shaking kind of anointing that's going to come here to Kakamega, and we are looking forward to everything that God's going to do.
Thank you for that wonderful introduction. And without wasting time, let us continue. Okay, from both of you, what are you like? Why are you here in Kakamega? What have you come to do in Kakamega?
Yeah, so about a year and a half ago, the Lord spoke through my dad in a meeting saying that it was time to go to Kenya and to have a revival meeting or to have a very large crusade. And at the time, we knew of a couple places within Kenya that would have hosted large crusades in the past. But when we really sought the Lord on the matter, we ended up getting three specific cities that came up as options. And when I heard the name Kakamega, Kenya, I heard the name Kakamega, and it leapt within my spirit that the Lord wanted to do something in this city and in this county. And it's something that's going to be taking place in 2026. And it's really an exciting moment in time because I feel this opportunity here to be in what the Lord's going to do in this city. And it's really exciting because it's something that is available to everybody, that everybody in Kakamega County has an opportunity to be a part of this move of God. From what I have sought from the Lord and understand with it, this is going to be something that has not been or had taken place in Kenya so far. I know that there has been large campaigns within Nairobi, but when the Lord spoke to us about Kakamega, He said this was going to be something new and this was going to be something different, and that the results from this are going to be so mighty and tangible that the results will continue to multiply and increase for years to come within the leaders of the town, within the government, within the people, and within the churches. And so that's why we're here in Kakamega, Kenya. That's why we're halfway around the world to see what the Lord's going to do in your guys' nation. It's so exciting. It really is.
That is so wonderful that people outside there, listeners, wherever you are, just prepare for Kakamega.
Come on.
Because it's going to be a mega crusade in Kakamega come next year. That is it.
That's right.
Thank you very much. And then, what should Kakamega expect from you people?
Well, what they could expect from us, I dubbed me and him the Sons of Thunder. So what they can expect from us is for us to bring a very unique anointing and a revival anointing, something that's going to completely have everyone that comes in encounter with it unrecognizable. They're going to be completely transformed. They're going to be something new. They're not going to know what hit them. And all they're going to do is going to want to run and run and run and go forth and preach the gospel to each and every person that they come in contact with.
Hey, thank you very much.
Outside there, I hope you are listening that something good is burning, something good is coming. Eh? You just prepare that you're going to meet your miracle when it comes 2026 February. Just prepare, listener, just prepare, prepare.
Amen.
Don't miss that. Don't miss out that crusade, because it's going to be a mega and a mega and a mega crusade. Thank you very much. And then what should you tell someone who is listening to you outside there, that listener? What can you tell him or her?
Yeah, to anybody that's listening here, I want to tell you that I have come across many people in my country and several other countries of this earth that they have found themselves in a place of hurt and brokenness, or found themselves in a place of darkness. And what I want to tell you who is listening, I want you to know that Jesus Christ has paid the price for you to have his life in this earth. That it says in the Bible that as it is in heaven, so it will be on this earth. And we know that because he's purchased our lives for us, that we don't longer need to live in a place of darkness, but instead we can live in the light, and we can live in God's light, and we can be that light that is shining not just to ourselves, but also to our families. And we can be that light that is shining to our neighborhood, and we can see the fire of the Holy Ghost moving through this entire region. And that's something that if you're listening to me tonight, that you can have this. This isn't just for somebody who's from the USA. This isn't just for somebody who's in church leadership in Kakamega right now, but this is for each and every one of us in this nation here, that you can have the fire of the Holy Ghost, that will see a transformation take place not only in yourself, but also in your family, and also in your neighborhood, and also in your city, and also in your county. And so I want you who's listening to know that your life is valuable, that you have an eternal purpose on this earth, and that all we want to do is show Jesus Christ to you so that you can receive of that purpose and go forward in it.
Ah, that's so wonderful, eh? Wherever you are, see, listeners, just prepare that next year, eh? February, something good is going to happen with your life. Eh? There's going to be a big transformation in your family, in your finances. Just prepare and be prepared that the Lord is going to do it for you. Let us just have a very short break and then we come back to our last question. We can do it, only Christ can do it, eh? Without wasting time. Let us continue. Eh? And we have Brother Pastor Thomas on my right hand side, who is going to answer this question for us. Is there any program before the crusade, Pastor?
I'm so excited to be here. As introduced, my name is Thomas. I'm the Crusade Director for the Crusade that's coming in February 25th up to the 1st of March. We are in preparation for this crusade tomorrow. We are having a very powerful time of training evangelists because we believe that the work that's going to happen in Kakamega is not going just to go away after the team has gone. We want this seed to remain. And therefore, all the evangelists who have the passion to see the gospel preached in Kakamega, we want to call on you tomorrow from 9 a.m. We're going to be gathering up to 3 a.m., 3 p.m., sorry, at the Apostolic Faith Church in Amalemba. Please come, and you will be impacted by this fire, that you may help us to carry this fire to the ends of Kakamega, to every corner. And the Lord will help you, even to the nations of the world. And then on Thursday, the 4th, we are meeting all the clergy, the pastors, bishops, apostles, servants of God who are serving the Lord's church in Kakamega. We want to call on you to come because our first partnership is with the pastors. We are an evangelistic ministry preaching the gospel. The souls will be saved, but we need these people to be discipled. We need these people to grow in faith. And we want to partner with the churches so that we can put these people in churches and connect them to the pastors to help us with discipleship. Then on Friday, we're going to have two very powerful events. We're going to have the youth conference, gathering all the young people we believe in also raising the generation that will carry this fire to the next generation. And therefore, we want to ask all the young people from exactly 2 p.m. to 4 p.m. We are meeting at the new House of Grace Church. It's just next to Posta. We are meeting there for that powerful youth conference. And then in the evening, it will be an overnight from 9 p.m. to 5 a.m.
We are meeting with the worship. All the worship teams in Kakamega, they are meeting there. If you are not in part of it, please, you are missing out. Come to that session. You will have a wonderful time. We're going to have a wonderful time of prayer, praise and worship, and just exalting the Lord. And therefore, and on Saturday, we're going to have a powerful event for prayer. We're going to gather all the churches together to pray. This, by the way, this is not a one church event. This is not just for a few churches. This is for all the churches in Kakamega. All the bishops are backing this. We have a backing of all the men of God, the fathers of Kakamega, and they have told us to continue with the program. And therefore, all the churches, all the believers are called upon to come and gather with us for a prayer rally at the Springs of Blessing Church. You are welcome to come and gather with us, pray together, and see Kakamega turning to Jesus and turn the land to the Lord. Then later in the afternoon, from 2 to 4, we're going to have a women's conference that will come up at the Full Gospel Church of Kenya in Kefinco. We want to welcome all of you to come and gather in these sessions. Thank you so much.
Wow, much welcome. That's a wonderful, wonderful message. Eh? I know that outside there you are listening and at the same time you are taking note that there is something coming big in Kakamega and you must go for it. Eh? You must go and worship your creator. You must go and worship the life giver. Eh? Lazima tu ufike pale. So don't waste the time. I don't say that you're not going there. No, it's a must that we go there. It's a must that you be part of the Kakamega Crusade. And I know that the Lord is going to do something good for you. Don't miss out. Welcome, Pastor Stephen Krivencha. I just want you to pray for the people out there who are going through so many challenges, so that the Almighty God may see them through their challenges.
Amen. Amen. Father, I lift up Kakamega before you. I thank you for each household represented in Kakamega. I thank you that there would be an abundance of blessing flowing to them, coming through the wrapping of this year into the next year, Lord. And I thank you for the youth, the generation of youth that are being raised up mightily in you, Father. I thank you so much for your plans and your purposes that you have for each and every one of them, that your plans are for them to prosper and be in health, even as their soul prospers and is in health. I thank you, Father, that your plan is to make them rich. And I thank you that your plan is to make them strong and healthy in you. And that ultimately, Lord, that you would use them as weapons and tools on this earth to see a mighty harvest come in, to see all of Kakamega shaken, to see all of the western side of Kenya shaken, to see all of the eastern side, and ultimately, Lord, to see all of the nation of Kenya shaken by the fire of the Holy Ghost. In Jesus' name I pray.
Amen, amen, amen. Let me welcome Evangelist Marcus to pray for the nation of Kenya at large. Welcome, Pastor.
Amen, amen, amen. Lord, right now we come before you humbly, asking for your grace and your mercy to continue to overflow over this great nation, dear Heavenly Father. We know that you have a plan and a purpose. We ask that you continue to bless the leaders, dear Heavenly Father. It is you that raise up and you that will tear down, dear Heavenly Father. We know that everything rests on the shoulders of our Lord and Savior, Jesus Christ. God, I pray and ask that a huge, huge revival takes place, not only in this area, but to every corner of this great nation. We know, dear Heavenly Father, that you have a plan to give them a future and a hope, dear Heavenly Father. So we ask, dear Heavenly Father, in the name of Jesus, we know that we don't war against flesh and blood, but against the principalities that are trying to hold this nation back. But in the name of Jesus, we say that it will not take place. It will be broken right now in Jesus' name. We know, dear Heavenly Father, that you are the great I am. You are the waymaker. So we know that you already have this nation's future played out. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end. So we know how it's going to play out. We know that this nation is already going to win. It's going to win in prosperity. It's going to win in healing. It's going to win. It's going to win, and it's going to continue to win because you are going to invade this space. You are going to show yourself mighty, and you are going to do exactly what your word said, and that you are the great I am. And I am so honored. I am so blessed to be part of your family. And I am blessed and honored to say that Kenya, this great nation, is going to fall in line with every single word that the Bible says. In Jesus' name, amen.
Amen, amen. It has been a very wonderful and enjoyable moment. I wish that it could be continued to tomorrow, but well, because of time, it won't continue. Thank you very much for coming and welcome again to Pendo TV and Pendo FM next time.
And thank you for having us.
Thank you very much. Hey, listeners wherever you are, zinakatika tu dakika 44 baada ya saa 2 masaa za Afrika Mashariki. I just want to tell you that it has been a very blessing and a very enjoyable moment. Natamani kwamba tungeendelea, lakini muda pia unatupa kisogo, hatutaendelea zaidi zaidi zaidi. I just want to wish you a very good night with God's blessings, protection and guidance. Bye bye. We meet tomorrow as usual.
Karibu tena mpenzi msikilizaji wa Pendo FM 88.0. Karibu sana. Wanasema kama nyumba ambayo imebarikiwa ni nyumba ambayo inapokea wageni, na bila shaka leo tumeweza kupokea wageni ambao wamekuwa wakizungumza na wewe mpenzi msikilizaji wa Pendo FM, na bila shaka wageni hao bado hawajaweza kuondoka, bado tuko nao hapa ambao watazungumza na wewe kidogo kuhusu mkutano ambao tulikuwa tumekutangazia hapo awali. Na kwa nafasi hii naomba uniruhusu niweze kuwakaribisha tu ili waweze kuzungumza nawe japo kidogo tu. Karibuni sana wageni.
Asante.
Aha, labda kwa kuanza tu kujitambulisha, wewe ni nani na ni kanisa gani au ni mkutano gani ambao tumekuwa tukizungumzia kwa faida ya msikilizaji?
Okay, mi naitwa Mchungaji Nathan Lanya. Ninahubiri na dhehebu linaitwa Christian Church International, Kakamega hapa Malembe, na vile vile mimi ndio msimamizi wa eneo hili wa makanisa ya Christian Church International Kakamega huko. Yes. Vile vile tena mimi ni nafanya kwa ofisi ya Kakamega County Chaplaincy chini ya Governor Barasa.
Asante.
Ofisi hii inahusika na kuhudumia wachungaji, welfare ya wachungaji na kulink kanisa pamoja na county government. Hiyo ndio kazi ambayo mimi wafanya tena.
Asante sana.
Thank you.
Asante. Na labda Bishop Paul Masai, labda ukizungumza tu na msikilizaji uweze kumweleza wewe ni nani na unafanya shughuli gani kwa kanisa gani?
Majina yangu naitwa Bishop Nicholas Olumasai. Olumasai mmekuwa mkisikia wakitangaza Olumasai, conduct Nicholas Olumasai. Conduct sasa mwenyewe niko hapa. Conduct kabisa upate kujua mkutano ya Revival Kenya. Mimi ndio chairperson wa kiongozi wa dini ya Kakamega County. Na niko pamoja na hawa Wakenya ambao wametoka hapa kwa sababu hii mkutano imekuja kwa wachungaji wa Kakamega County.
Naam.
Ya, sisi wote tunahusika, na tunapoendelea kuelezea hii mkutano sio ya mtu mmoja.
Naam.
Hii mkutano itakuwa ya kila mtu, kuanzia kwa askofu, pastor, mpaka uende kwa reverend, mpaka uende kwa washirika.
Na labda ukisisitiza tu tarehe na sehemu ambayo mkutano itafanyika.
Mkutano ambayo tunaanza nayo itakuwa hii Thursday, hii Thursday, yani emirimo chine saa 3 ya wachungaji, wahubiri wote, madikoni, evangelist wote wakuja Pefa Church asubuhi.
Naam. Naam.
Tutakuwa na hiyo mkutano na hao wazungu wametoka hapa, watakuwa na sisi. Hao wazungu wametoka Amerika. Clevenger ndio wenye mkutano tunatangaza ya crusade. Clevenger Omuliro.
Asante sana. Unasema kwamba mkutano huu utakuwa moto. Asante sana Bishop. Na labda cha ziada tu ambacho ungeweza kueleza msikilizaji zaidi ya hayo ambayo umezungumza, labda ni kitu gani tu ambacho ungependa kueleza zaidi kuhusu mkutano huo ama kuhusu chochote ambacho unahisi Msikilizaji wa Pendo FM anafaa kujua tofauti na yale ambayo umesema, tofauti na yale ambayo wageni waliokuwa wamesema.
Ile nataka kusema Mungu amebariki Kakamega County. Mkutano kama huu ambao unakuja February, crusade ambayo inakuja February, haijawahi kupatikana Kakamega tena.
Naam.
Ni mkutano mkubwa sana, watu 50,000 wanatarajiwa kukua hapo. Antasema hii ni mkutano ya timu ya watu wa bonge. Unasikianga bonge wanahubiri sifani, bonge wanahubiri. Sasa Kakamega tunaenda kupata bonge, hata kama alikufa sasa kuna bonge wale aliowacha nyuma wanakuja Kakamega.
Naam.
Tumebarikiwa, tumebarikiwa. Usicheze na hiyo grupu bwana.
Asante sana.
Hey.
Anasema kwamba Kakamega County bila shaka tumeweza kubarikiwa na tumeweza kubarikiwa na mkutano mkubwa ambao tunatarajia kuwa nao, mkutano ambao utaleta makanisa tofauti tofauti, utaleta waumini tofauti tofauti, pasta tofauti tofauti. Bila shaka mpenzi msikilizaji, haufai kukosa katika mkutano huo. Tumekuwa tukikueleza hapo awali na bila shaka Bishop wako hapa na pia wameweza kukueleza. So karibu sana katika mkutano huo ili uhakikishe kwamba umeweza kufaidi kupitia yale ambayo utaweza kufunzwa pale katika mkutano huo. Nashukuru sana kwa muda wenu.
Asante. Thank you.
Na labda kwa upande wako, labda kuna kitu ambacho ungependa kusisitiza, kuzungumza kuhusu kile ambacho tumezungumzia kama jinsi ambavyo Bishop amesema.
Okay, mimi nitaongea kwa lugha kidogo ya nyumbani ili hata yule shosho mwenye haelewi lugha, haelewi Kiswahili aweze kuelewa. Khubolanga mbu abandu beru omukutano kulikho kwe crusade ikhongo sana okhurangira tarehe 25 Februari mpaka tarehe 1 omwezi wa khataru. Ecrusade ino ilombwanga nende ilero nende abasungu khurula injelekha mbara bakhaba mu studio muno bakhabola makhuwa kabo khukhusayatsa abandu bosi abe omukhaye, abe omusatsa, abe omusoleli, abe mundu aina shina. Ecrusade ino neyefu shichira Kakamega khwakhala luhono sana. Mikutano chikhubetsanga necho Kakamega chibetsa mikutano chomunzu, yani cha bilwatsi balombanga chokhumbakhatsa bandu emioyo. Lakini chikhubakho nende mikutano manya chokhutsia okhulera okhukambila bandu bache khumanya Nyasaye bokoke bitse mumakanisa tawe. Khukuno mkutano kwa maana sana kwa Kakamega, khwenyanga mbu bandu bashiri khumanya Nyasaye tawe. Abalosi benya bikanire, abang'wi benya bikanire, abalaye benyanga bikanire, bandu bosi benyanga bikanire. Khu bandu balera mkutano kuno kwa bandu bosi, bandu bitse bikanire, balonde Yesu, Mwami Yesu Kristo wakhutsila tsimbi tsyabo. Kho khubola tsa tafadhali, mkutano kuno kwitsanga mu next year noyanza bosi khwiyandaye khwitse. Likhuba lile ndenya khubola khumukutano kuno, abandu bali mumakanisa especially bapastor befwe, khwenyanga mwane bandu balanganga mbu volunteers, bandu bokhwiyinia mbu mushikuri mukhwitsa khuba nikhwilwatsanga. Khulimo nende bandu benyanga obukhonyi bukhulirwa mumakanisa. Khwiwe pastor ulere abandu bobo, ese ndere abandu banje, alere bandu bibe, mbu bandu bakhawonibwa ekanisa eba nende abandu abanji mushikuri, neitsa khunyola abandu bano. Shichira mundu yakhonibwa abukulwangwa nende abandu bene bali mushikuri yaba bamuintroduce mukanisa yiye. Kho khubasaya sana nimuyanza mulere bandu bakhulanga mu volunteers nomba bandu bokhwiyinia bokhwirutsa bitse mushikuri bakhole ekasi. Khwenya bandu bokhudirecta bandu, khwenya bandu bokhukhonya nende khukhonya tsikasi mbalimbali, ebijana byokhulomba ebyombo, ebijana byokhulinda ebyombo nende amakhuwa kandi mbalimbali sana. Mali khuba lyokhumalikha nenya khubola mbu omukamba khuli nende training ya evangelist okhurangira saa 9 ya jioni mpaka saa 11. Kho tafadhali abanjilisi bosi bokhuhandika bosi tafadhali khwakanire mukanisa ya Bishop Kithu ilangwa mbu ilangwa mbu Holy Apostolic Church, ili opposite, ila Malemba opposite power station ya Malemba, khwakana bwenao mbubizanga okhutrain abainjilisti. Mana tarehe 4 abirwatsi bosi tafadhali khwakanire Pefa Church Ekanisa yefu ya Bishop Ombayo yabalanga Pefa. Pefa ili karibu nende Maisha Mart. Nomba hoteli ilangwa nende hoteli ino?
Friends Hotel.
Friends Hotel. Nolitsa henao ololanga Pefa the other side. Khubasaya tsa tafadhali, abilwatsi bosi, come mwitse mukutano kulia. Omusungu uno yenyanga muulekho shinga yilwatsanga. Muulekho doctrine yeye. Kho tafadhali bilwatsi bosi, mulangwangwa mwitse mukhung'ano oko. Orio muno, Omwami abalinde.
Asante sana. Na nadokezewa kwamba kutakuwa na ratiba ya kuweza kuzungumza jinsi ama kuweza kupangilia jinsi ya kuweza kuwa na huo mkutano Februari.
Yes.
Na sijui hiyo ratiba ni gani, labda ukipitia tu kwa hiyo ratiba, itakuwa siku gani na itakuwa sehemu gani? Ni ratiba ambayo kulingana na mdokezo ni kwamba ni ratiba ambayo mtakaa chini muweze kupanga jinsi ambavyo mtakuwa na mkutano mkubwa.
Yes.
Sasa labda kama ukieleza tu msikilizaji kwamba ni akina nani ambao wanatarajiwa katika huo mkutano wa kuweza kupanga huo mkutano mkubwa.
Oh. Yule mkutano kubwa wa crusade hii ya February.
February. February.
Okay. Abandu benyekhananga mukutano, khutsa khupanga mukutano kuno ne maaskofu, wabilwatsi, askofu nende bilwatsi ni tofauti. Askofu nolindanga makanisa manji, pastor nolindanga likanisa lilala. Khukhwenyanga maaskofu, khwenyanga abilwatsi, khwenyanga amashamasi. Omundu wosi olangwakho tsa kiongozi we kanisa, yitse khupanje. Yes.
Asante sana. Bila shaka mpenzi msikilizaji, naamini kama umeweza kupata kujua kwa undani zaidi kuhusu mkutano huu wa Februari na pia kuhusu mpangilio ama mkutano huu wa mpangilio ambao utafanyika kabla ya mkutano huu mkubwa wa Februari. Karibu, endelea tu.
Unajua vile tuko hapa saa hii,
Naam.
wafanyakazi wa hiyo crusade wameanza kufanya mazoezi kama worship team.
Naam.
Saa hii vile tuko hapa, wako kwa kanisa la Kakamega Fellowship wanafanya mazoezi. Na kama wewe ni mhubiri, tunataka wafanyakazi wako kama waimbaji wa kanisa lako, kwaya, tunataka kwaya 15. Kama una kwaya mzuri, Anglican Church, Church of God, Friends Church, hizo makwaya hizo zote zinahitajika. Sasa Friday hii worship team wako na kesha kwa kanisa la Ken. Kanisa la Ken, chaplain hapo nyuma ya Absa Bank.
Yeah.
Unaweza kukuja hapo uone maandalizi, na kama hujatuma mfanyakazi wako wa kuimba kwa praise and worship, all the worship leaders mumekaribishwa pale. Rallies, prayer nights, wengine watakuwa na host mikutano za wamama, wanaenda around, not just in one particular church, but we are moving from one church to another church, all kuonyesha kwamba hii mkutano ni yetu sisi wote. Unaona?
Naam.
Tuma wafanyakazi. Tuma wafanyakazi. Hata wewe nakwambia, ukijua kama kuna mtu ako talented, hata security, wale wa kulinda wahubiri, wale ushers wa kukaribisha wageni kwa uwanja, mkuje mmevaa vizuri na ile tai live ene, mkaribisha wageni wazungu, mkaribisha Waafrika, mkaribisha wale wanatoka wapi, wote kwa mkutano hapo. Nataka wafanyakazi, tuma wafanyakazi.
Hata sisi kama media tumekaribishwa.
Asante, mmekaribishwa.
Asante sana. Kama jinsi ambavyo umesikia, bila shaka utakuwa mkutano more fire, utakuwa mkutano mkubwa sana na maandalizi yameanza sasa hivi, na pia unaalikwa ili kuweza kushuhudia na pia kuweza kuwa sehemu ya maandalizi hayo na pia kuweza kuchangia katika mkutano huo. Karibu sana mpenzi msikilizaji katika mkutano huo ili uweze kuchangia, ili uweze kusukuma injili ya Mwenyezi Mungu mbele. Asanteni sana wageni.
Labda kuna kitu nilikuwa nimesahau.
Naam.
Vijana, Gen Zs.
Jinsi ya.
Gen Zs tena wako na mkutano wao ambao umepangwa na hawa wageni wa hii Revival Kenya.
Naam.
Hii mkutano itakuwa tarehe 5, saa 8, kuanzia saa 8 mpaka saa 10 kwa kanisa ya New House of Grace ambayo iko nyuma ya Absa. Yes. Sababu kwa hiyo mkutano vijana wanacheza sehemu kubwa sana. Kwa hivyo vijana wote tunawaalika.
Mufike the New House of Grace, nyuma ya Absa. Ma Gen Z, hii ni yetu, lazima tuamke naye. Asante.
Bila shaka Gen Z unaambiwa kwamba lazima tuanguke nayo tarehe 5 ambayo itakuwa ni Ijumaa.
Asante.
Karibuni sana katika sehemu hiyo bila shaka ili tuweze kusonga mbele.
Thank you.
Asante sana kwa kuweza kutembelea studio zetu za Pendo FM, na bila shaka naamini kama tutazidi kushirikiana zaidi hata kabla ya mkutano huo, na tutaweza kueneza Injili.
Thank you. Asante.
Karibuni sana.
Okay.
Pendo TV, furaha kwa jamii.